Amejaa neema. Bwana amejaa. Habari ndugu yangu.
Salama mtumishi.
Habari sana ndugu yangu.
Salama mtumishi.
Kiukweli nilikuwa napita nikaona wacha nije niwahubirie humu juu na nyinyi mmekaa juu sana.
Ndio.
Kwa hiyo madam nimekuona hapo wacha nikupe maandiko tu sasa hivi.
Mtumishi, usiteseke bwana. Kiukweli mimi hapo unaponiona sina hata sadaka. Kwa hiyo usipoteze muda tu, sina sadaka.
Ina maana wewe huna keshi.
Keshi sina hiyo kwenye simu ninayo.
Basi sawa, kama kwenye simu nayo ndugu yangu hiyo haina neno. Ninalipa namba hapa. Utaweza kuandika hapo jina linatokea mtumishi. Ile jina langu.
Mtumishi umeendelea uko kidigitali.
Mambo ya kujiongeza haya, kiatu kitu.
Sasa mtumishi, mimi sikudanganye. Mimi unaponiona hapa ni mfanya usafi tu. Kwa hiyo hata pesa yenyewe kwenye simu nilikuwa tu nataka nikudanganye ili kama huna uende. Kumbe na hadi kwenye simu upo unalipa namba. Kiukweli bwana mimi sina pesa.
Sio mbaya. Leo tarehe ngapi? Leo tarehe 27. Kuna 28, 29, 30. Naweza nikakuhubiria mimi, sawa? Alafu nikaandika jina lako Hanga, utanipa shilingi 20,000. Ikifika mwisho wa mwezi nakupigia ndugu yangu Hanga, nitumie mimi yule mtumishi niliokuhubiria siku ile pale.
Kwa hiyo mtumishi, ina maana wewe unakopesha mahubiri.
Mambo ya kujiongeza tu ndugu yangu.
Mtumishi, shalom shalom.
Wewe kijana, lipa namba hii nikupatie.